Makofi, tunyamaze.
CCM oye!
Naomba tunyamaze wote.
Ndugu mheshimiwa, leo umesimama hapa mara ya pili. Mara ya kwanza ulituahidi, sisi tumeathirika sana na mto Gide. Kuna watu hata wamepoteza maisha kwa ajili ya mto Gide. Kuna watu mpaka sasa hivi wamekuwa maskini kwa ajili ya mto Gide.
Jina nani?
Sisi Katorosia Chilemeji.
Jina lako nani?
Na uliahidi kwamba utatupigania ili ule mto, ukingo wa mto ujengwe, lakini mpaka umemaliza muda wako hatujaona jitihada yoyote. Je, awamu hii tukikuchagua utatusaidiaje kuhusu mto Gide?
Haya, swali lake limeeleweka, acha lijibiwe.
CCM oye! CCM oye!
Msizomee, mshangilie.
Kwanza wajumbe, swali lake la msingi, kwa sababu ni kweli kwamba moja ya changamoto ya msingi ni mto Gide. Kweli si kweli? Sasa ni mambo mawili. Kweli tuliahidi kupigania, tukapata mradi wa DMDP pamoja na ile barabara, lakini mambo ya serikali yanachukua muda. Lakini baada ya kuona inachelewa, nilichukua jitihada binafsi kupitia mfuko wa mbunge, nikatoa shilingi milioni 5 kwa kila kata yenye shida ya mto Gide. Hapa Kimara tumeleta 4.9 milioni ili angalau tuingize greda ule mle uweze kupanuka, kupunguza makali, tukisubiri mradi mkubwa wa serikali. Tumefanya hivyo kwenye kata zingine zote. Kwa hiyo kuna jitihada za muda mrefu za serikali ambazo tumezipigania, tukapata mradi wa DMDP wa Benki ya Dunia, ndio upo katika utaratibu, lakini miradi hii inachukua muda mwingi. Nilipoona zinachelewa, ndio nikaamua kutumia fedha za mfuko wa jimbo, tukaingiza mfuko wa jimbo ambao uko nyuma mlikuwa hata mjui unaenda wapi, lakini tuliingiza milioni 4.9 kata ya Kimara ili angalau kupunguza makali. Kwa hiyo dadangu, nipe tena nafasi, jambo tumeshalifanyia kazi, lipo katika hatua ya utekelezaji, ili liendelee. Ni muhimu sana unipe ridhaa tena, kazi iendelee, na Mungu akubariki sana.
Asante. Swali la mwisho. Najitambulisha mzee wangu.
CCM oye! Kwa jina naitwa Mangala Kondo Mangala. La kwanza Mangala, katikati Kondo, la mwisho Mangala tena. Mheshimiwa ndugu yangu Kitila Mkumbo, umefanya juhudi kubwa za miaka 5 ndani ya kata yetu ya Kimara yenye matawi 9, na uliwezesha matawi 9 of course karibuni yote kwa asilimia angalau. Sasa basi, Kitila unasimama tena hapa kutwambia unatukupe ridhaa. Je, tukikuomba msaada kama tulivyokuomba wakati ule utatusaidia baba? Asante sana.
Asante, majibu. Haya, tunyamaze tusi majibu.
CCM oye!
Haya, tutulie.
Kama nimefanya miaka 5 nikiwa mgeni, mambo yalikuwa mengi, nimepata uzoefu zaidi, tumejuana zaidi. Tarajieni makubwa zaidi katika miaka 5 inayokuja kwa ridhaa yenu, tarehe 4 mwezi wa 8 siku ya Jumatatu.
Asante, nashukuru. Tunaomba umekula.
Basi waheshimiwa wajumbe, kwa mara nyingine tena, kwa heshima na taadhima niwashukuru kwa maswali mazuri yanayonipa nafasi ya kufafanua. Ni maswali muhimu kwa sababu tutaenda pia kuulizwa kwa wananchi. Chagueni mtu mwenye uwezo na majibu ya maswali hayo, kwa sababu kwa wananchi yapo. Mwenye uwezo huo ni mimi. Naombeni kura zenu kwa heshima na taadhima. Waheshimiwa wajumbe, shikamoni tena. Mungu awabariki.